Karibu Tuzo Online.
To be honest, my ambition as a coach is always to win.
Yes, huyu ni kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin akiongea na waandishi wa habari baada ya dakika 90 kukamilika nchini Niger, Simba dhidi ya USGN, mchezo ambao umeisha kwa sare ya bao 1-1.
But reality, point is
Kabla sijakuacha umsikilize kwa kina mwenyewe na kumtazama Pablo Franco, nikukumbushe tu kwamba klabu ya Simba kwa hivi sasa inaongoza kundi D ikiwa na alama 4 baada ya michezo miwili, ikiwa imetoka sare mchezo mmoja wa leo na kushinda mchezo mmoja, huku ASEC Mimosa nafasi ya pili baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya RS Berkane ya Morocco.
days, we are the first team getting a point away. Every time the teams at home are winning. Our conditions, as I explained before and I explained yesterday, terrible. Coming and playing a game away and getting 1 point, My team is a team that always has ambition, it's a team that needs preparation. We prepare the games in the way I want to prepare them.
ASEC Mimosa wakiwa nyumbani wakiwakaribisha RS Berkane.
We are not playing one hour and it's impossible to go where we want and we just watch the video and we say
Mchezo unaofuata Simba atavaana na RS Berkane, lakini RS Berkane na ASEC Mimosa wote wana pointi 3-3, kasoro tu magoli ya kufunga na kufungwa, huku US Gendarmerie wenyewe wakiwa na alama moja pekee.
For us to develop that plan. Based on that what you saw from the very beginning, I think because our intention was just getting one point.
Pablo anasema hajawahi kufikiria kama kocha kwenda uwanjani kwa ajili ya kushindwa.
Reality,
Siku zote huwa anatamani kushinda, lakini matokeo ya sare waliyopata hii leo kwake sio mabaya sana, kwa sababu kikosi cha Simba hakikuwa na muda mzuri wa kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa leo, akisema walikuwa na saa moja tu la kuwa uwanjani baada ya kufika hapo jana, na vingine wakielezana kwa video na kisha kwenda uwanjani kupambana na US Gendarmerie.
not capable of doing I was I think in second even when we draw 1-1, we To be honest, my ambition as a coach is always to win. I never went into a game thinking that from the beginning,
Kwa hiyo sio matokeo mabaya, lakini kwao hajawahi kufikiria kwenda kutoka sare. Twende umsikilize hapa mwenyewe Pablo kile ambacho amekiongea na waandishi wa habari hii leo nchini Niger.
but the reality is that if you can see in this. To be honest, my ambition as a coach is always to win. I never went into a game thinking that from the beginning I want to get a draw just. But the reality is that this point is good for us, very good for us. If you can see, in these match days, we are the first team getting a point away. Every time the teams at home are winning. And our conditions, as I explained before and I explained yesterday, were terrible. So coming and playing a game away and getting 1 point, it's too much. My team is a team that always has ambition, but it's also a team that needs preparation. And when we prepare the games in the way I want to prepare them, we are competing always. When we are not preparing them, we have just one training of 1 hour and it's impossible to go where we want, and we just watch the video and we say this is the plan. When we go to the field, it's difficult for us to develop that plan. So based on that and what you saw from the very beginning, I think it was not because our intention was just getting 1 point. It's just that we didn't understand the game, or we were not fresh, or we were not capable of doing what I was expecting as a coach. But I think in second half we showed that ambition, and even when we draw 1-1, it's true that we knew that that result was good, but at the end of the match, if one team had some chances to even win the game, was us and not.